Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mnyama ambaye haliwi, wanyama wote wanaliwa. Bwana apewe sifa sana. Sasa twende kwenye kipindi cha mwisho katika Biblia. Katika historia ya mwanadamu ya vipindi vitatu, tunakwenda kwenye kipindi cha tatu ambacho kipindi hiki ni cha Yesu Kristo. Kipindi cha Yesu Kristo kinaanza siku Yesu anafufuka kwa wafu mpaka mwisho wa dunia. Hiki ni kipindi cha Yesu ambacho mimi na wewe tupo sasa hivi. Je, wanyama hawa ambao walizuiliwa katika Israeli na sisi wakati wetu tumezuiliwa tusiwatumie kama chakula? Sasa tuangalie kwenye kitabu cha Marko. Tutasoma sura ya 7 kuanzia mstari wa 17 mpaka 24. Marko 7:17 mpaka 24, ninasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Mstari wa 18, akawaambia, hivi hata nyinyi narudia samani, hata hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu akimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Naomba nirudie mistari hii 17. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? 19. Kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa nini neno linasema alivitakasa vyakula vyote? Kuna vyakula ambavyo waliambiwa wasile, waliambiwa ni najisi, waliambiwa ni vichafu, kama wale tuliowasoma mambo ya Walawi, na tukaona wanatajwa kwa sifa zake kwamba kama nguruwe yeye acheui, ana kwato iliyopasuka kati, lakini kwa kutokucheua kwake ni najisi, ni uchafu. Sasa Yesu anawaambia hata nyinyi bado hamna akili, hamfahamu ya kwamba kitu kimwingiacho mtu kinachotoka nje kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, kinapita tu tumboni na kisha kwenda chooni. Na ndivyo jambo ambalo hata sisi leo tunajiuliza, wewe unaniambiaje mimi nisile kitu ambacho kinapita tu tumboni halafu napeleka chooni? Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa kusema hivi Yesu alivitakasa vyakula vyote. Sasa tuendelee na maandiko, mstari ule wa 19, mstari ule wa 20. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nao yamtia mtu unajisi. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema vinavyomtia mtu unajisi sio vyakula, sio kile kinachokuingia, kilicho nje kuingia ndani. Vyakula vyote vinapita tumboni, vinaenda chooni. Kinachokutia wewe unajisi ni matendo machafu ambayo hayo yanaanza ndani yako. Ndivyo ameyataja hapa kwamba mawazo mabaya, unaacha kuwa kula nyama ambayo itakupatia afya katika mwili, unaenda kufuata mawazo mabaya. Mawazo mabaya huoni kama ni unajisi, unaona sawa tu, unajisi kwako ni nyama ya nguruwe. Pia anasema kwamba uasharati, wewe ni muasharati sana, unajitambua, unaona na unajitambua namna ambavyo unafanya, lakini bado ukiona nyama nguruwe unaona eti ndio unajisi. Uasharati sio unajisi. Sasa Yesu anatueleza hapa kwamba hivyo vitu vyote ndio vinavyokutia mtu unajisi. Ufisadi, una mamlaka na umepewa mamlaka ya kuhudumia watu katika jamii na kuna fedha ya kodi zao ambazo watu wanazitoa kodi ili wapate huduma inayostahiki. Wewe unaifanya ile fedha kuwa ya kwako, unadhulumu haki za watu, lakini ukiona nyama ya nguruwe wewe unasema ni najisi. Basi kuanzia sasa ninakuomba Ufuatilie kwa makini ili ambayo tunalizungumza hapa, ambayo Yesu analizungumza, ili uondokane na ufisadi, uondokane na uasharati, uondokane na mawazo mabaya, uondokane na wizi na uzinzi na kadhalika. Lakini kula nyama ya nguruwe, maana nyama inatupatia afya kwenye miili yetu. Mungu alivitakasa vyakula vyote kwa aya hii. Sasa tutaenda kuangalia kitabu cha Warumi sura ya 14 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tutasoma maandiko haya namna ambavyo tunapewa ushauri. Maana katika imani zetu mbalimbali, katika dini zetu mbalimbali, katika makabila mbalimbali tumetofautiana katika ulaji. Lakini hapa tunazungumzia imani. Biblia inatuambiaje juu ya wale ambao wamechagua vyakula vya watakavyovila? Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. 3, yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu yule alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Kuna mtu ameacha kula kwa sababu ya Mungu, lakini kutokana na udhaifu wa imani yake. Kuna mtu anakula vyote, yeye ana imani, yeye ana imani dhaifu kama huyu mwingine, huyu anakula vitu vyote. Sasa anasema tuheshimiane, tupendane, tusidharauliane. Yule ambaye hali basi asimhukumu yule anayekula, na yule ambaye anayekula asimdharau yule ambaye hali, kwa sababu huyo ameacha kula kwa sababu ya Bwana, na huyo amekula kwa sababu ya Bwana pia. Mungu amewakubali wote wawili, yule anayekula na yule asiyekula. Tusidharauliane, tuheshimiane, tupendane. Mstari wa 14, Rumi 14:14, neno la Mungu linasema, najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa tunaambiwa ya kwamba Mtume Paulo anatuambiwa, nimehakikishiwa na Bwana Yesu ya kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini mtu yule akionache kitu kile kuwa najisi, basi kitu hicho kimekuwa najisi kwake. Kwa nini anasema maneno haya? Tumesoma katika Mwanzo 1:31. Biblia inasema, tazama Mungu akaona vile vyote alivyovifanya kuwa ni chema sana. Kwa hakuna ambacho Mungu alikiumba kuwa ni kichafu au najisi tangu uumbaji wake, vyote vilikuwa vyema, lakini tutapata ufafanuzi baadaye kwa nini sasa kulitokea vitu vya ambavyo vinaonekana kuwa najisi, lengo lilikuwa nini? Tutaona baadaye. Sura ya hii ya 14 Warumi mstari wa 17, Biblia inasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu haujengwi kwa vyakula. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa amani, furaha katika Roho Mtakatifu, sio kwa vyakula. Ana asifiwe sana. Anasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa ufalme wa Mungu haujengwi kwa vyakula. Tutaenda kusoma tena hapa, tutakuwa na maandiko mengi kidogo. Kitabu kile cha kwanza cha Wakorinto sura ya 6 mstari wa 12 na 13. Aya ya 12 Biblia inasema, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Maandiko yanaanza kueleza kwamba vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Kwa hili jambo liko kwenye uwezo wa mwanadamu katika kuangalia kipi kinanifaa, kipi hakinifaa, lakini vyote hivi kwangu ni halali. Kwa hiyo kila ambacho naona kinanifaa kama chakula nikakitumia kwa ajili ya chakula, Mungu hajanizuia nisile. Maneno yanayofuata nasema lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote, kwa maana ya kwamba sitaongozwa na vyakula, kwamba hiki basi hakinifai nisile, kwa kuongozwa na vyakula, nawekwa chini ya vyakula.
Hapana, sitawekwa chini ya vyakula. Vyakula vimewekwa mikononi mwangu, mimi nichague kipi nataka kula, kipi sitaki kukila. Mstari wa 13 anasema hivi, vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Huu mwili usiutumikishe kwa zinaa. Chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo tumbo limewekwa ili tumbo lipokee chakula, chakula kikaujenge mwili, na huu mwili umtumikie Mungu katika utakatifu. Kwa hiyo unaacha unajinyima katika vyakula, alafu mwili unautumikisha katika uovu. Jehanamu ya Mungu itakuja, jehanamu ya moto itakuhusu. Hautaachwa kuingizwa jehanamu eti kwa sababu uliacha kula nyama ya nguruwe, uliacha kula vyakula ambavyo katika Israeli vilionekana kuwa vimezuiliwa. Bwana apewe sifa sana. Sura ya 8 mstari wa 8 Biblia inasema hivi, kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Tusipokula hatupunguziwi kitu, tukila tuongezewi kitu. Chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu. Tunapokusanyika mbele za Mungu, sio chakula kinachokutusanya tuhudhurie mbele za Mungu, hapana. Ni Mungu ndio anatutaka tuhudhurie mbele zake, tupeleke maombi yetu, tupeleke mahitaji yetu, atasikia na hata angalia kwa sababu wewe ujala nyama ya nguruwe. Aangalii kwa sababu wewe ujala nyama ya nguruwe, aangalii kwa sababu kuna vitu fulani hoja. Mungu anamwangalia mtu wa namna hii. Hebu tumwangalie kwanza, ambaye Mungu anaenda kumwangalia ni mtu wa namna gani? Aangalii katika kuangalia kwake, aangalii vyakula. Maana tunapohudhuria sio vyakula ndio vinavyotuhudhurisha mbele za Mungu, ila Mungu anataka tumtumikie, miili yetu tuitumie katika ufalme wake, tuishi maisha matakatifu. Hicho ndicho anachopendezwa nacho, naye Mungu atamwangalia mtu wa namna hii. Katika kitabu cha Isaya sura ya 66 ule mstari wa pili, 66 mstari wa pili, Biblia inasema hivi: maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiyo nitakayemwangalia, mtu yule mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Naomba nirudie mstari. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Kwa hiyo hautaangaliwa wewe mbele za Mungu kwa kuacha vyakula. Hauangaliwi kwa kuacha vyakula, unaangaliwa, je, unalitii neno la Kristo? Unalitii neno la Mungu? Unatetemeka unaposikia? Una moyo uliopondeka, moyo mnyonge kwa ajili za mbele za Mungu? Hicho ndicho Mungu atakwenda kukiangalia, lakini aangalii kwa sababu uliacha vyakula. Kitabu kile cha kwanza cha Timotheo sura ya 4, Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo, tutasoma mistari kama sita hapa. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo. Samahani kwa kuchelewa kidogo. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasiowe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani. Mstari wa 5, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Ninarudia, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Mstari wa 3, wakiwazuia watu wasiowe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kimetakaswa kwa neno la Mungu. Kumbuka pale tumesoma katika Marko 7:19, Yesu anapovitakasa vyakula vyote, aliposema kwamba juu ya kwamba mnachokila kinapita tumboni tu, hakipingi moyoni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Sasa Mtume Paulo anatuambia nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho, unaposikia Biblia nyakati za mwisho, ni kile kipindi cha tatu ambacho nimesema kuna historia ya mwanadamu ya vipindi vitatu katika Biblia. Kipindi cha tatu kinaanza Yesu amefufuka kwa wafu mpaka mwisho wa dunia. Hicho kipindi chote ni cha Yesu Kristo. Tuendelee kuangalia maandiko matakatifu. Kitabu hiki cha Waibrania, Waibrania sura ile ya 13 mstari ule wa 9 kuna maneno yafuatayo. Ibrania 13:9, Biblia inasema, ninasoma katika jina la Yesu: msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni. Kwa hiyo mafundisho yanayohusiana na vyakula ambavyo hivi mle hivi msile ni mafundisho ya kigeni. Msichukuliwe, Biblia inasema hivi, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Watu hawajapata faida kwa kufuata mafundisho ya kigeni ya vyakula vyakula mara vyakula na hivi, maana hawakupata faida. Kwa nini hawajapata faida? Kwa sababu Biblia inasema hivi, kitabu hiki cha Waebrania sura ya 9, kuanzia ule mstari wa 9 nitaenda kusoma hapa. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 9 kuna maneno yafuatayo. 9:9, Waebrania 9:9. Amani, Biblia yangu mpya imeshikana sana karatasi, kwa hiyo nachelewa kufungua, utanisame. Sura ya 9 mstari wa 9, nitaanza mstari wa 8. Sura ya 9 Waebrania 8:9-8 inasema, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka za dhabihu zilitolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu abudie, kwa maana ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo. Naomba nirudie mstari huu wa 9 na wa 10, ambayo ndiyo mfano wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu abudie, kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo. Kwa hiyo vyakula ambavyo ndugu zetu wa Israeli walipewa ni vya jinsi ya kimwili tu, ambavyo vilikuwa viwakamilishi watakatifu. Na ndiyo maana mstari 13:9 inatuelekeza tusichukuliwe na mafundisho mengine mengine ya kigeni. Afadhali mioyo yetu ifanywe imara kwa neema, sio kwa vyakula, maana walioenda navyo hawakupata faida. Kwa hivyo nafula. Sasa twende tukaangalie ni kwa nini basi kule ilizuiliwa, alafu tena huku inaonyesha kwamba tunaweza tukavila, hakuna shida yoyote. Kwa nini? Biblia inaeleza sababu, tupate ufafanuzi kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Nitaanza ule mstari wa 10. Tamani nitaanza mstari wa 9. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula.
Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia, akaona mbingu imefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono haya aliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita, wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Huyu ni Petro ambaye amejifunza Torati. Yeye ni Myahudi kabla ya kuitwa na Kristo. Amejifunza kuna wanyama wachafu, kuna wanyama najisi, kuna ndege najisi, kuna samaki najisi, lakini anaona maono, chombo kinashuka kutoka mbinguni kikubwa cha pembe nne, ndani yake kuna wanyama wote wenye miguu minne. Tunamzungumzia nguruwe ana miguu minne, wibari ana miguu minne, sungura ana miguu minne, ngamia ana miguu minne. Petro anawaona na alifundishwa ya kwamba hawa ni wachafu, hawastahili kuliwa. Lakini Petro anashangaa kwa nini akale hao? Anasema mimi sijawahi kula kitu kichafu. Sauti inamwambia vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Kile ambacho Mungu amekisema, amekitakasa, kwa nini ukiite najisi? Sasa akashindwa kuelewa. Alipokuwa akitafakari, Roho wa Mungu anamwambia kuna watu watatu wanakuhitaji. Akatoka nje akaambatana na wale watu. Kumbe wale watu wametumwa na mtu alikuwa anaitwa Kornelio wa kikosi cha Kiitalia. Huyu hakuwa Myahudi, alikuwa ni mtu wa taifa jingine ambaye katika